Thibitisha hilo. Hao watumishi wa manispaa ambao sio waadilifu katika kusimamia kazi ya umma, nafikiri na wasiwe na nafasi katika kusimamia kazi hii, na si tu kazi hii, wasiwe na nafasi ndani ya manispaa ya Morogoro, waondoke, watupishe. Tunao watu wa kutosha wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo narudia tena kusema kama maelekezo yalivyosema, manake tumeshatembelewa sasa na viongozi kidogo hapa, na wa mwisho juzi ni mjumbe wa kamati kuu, katibu wa siasa na uenezi, ndugu yetu Polepole ameelekeza hilo kwamba tusimamie, manake wananchi wameendelea kuwa constant katika kulalamikia swala la visima, na ndio sababu hata hivyo visima vingine havijaanza kufanya kazi, ni kwa sababu wale waliochukua wanaenda kuhangaika kuwatafuta wateja. Nimerudia kusema kwenye mkataba na kwenye tangazo wamepewa mpaka tarehe 6, lakini mkawapa na bonus mpaka tarehe 12. Hawana dalili ya kuja kuanza biashara kwa sababu wao wenyewe sio wafanyabiashara, wanaenda kuwatafuta wateja wa kuwakodishia. Na kwa taarifa, kisimba kimoja shilingi 20,000, wao wanakodisha kwa shilingi 70,000. Hao tusiwape nafasi hata kidogo. Na nimeelekeza mkurugenzi huko hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na kamati yako ya CMT yote, fuatilieni hilo, na wale ambao hawako tayari, hata kama wamelipia, tutachukua watu walio tayari kufanya biashara. Tumewakuta wengi wanasema kwanza tulikosa bahati mbaya, lakini si tungepewa hata kesho tungeanza biashara. Wewe umechukua, haukuweza kufanya biashara. Wale wapewe, wale ambao wako tayari kufanya biashara, wale waje waanze kutudai halmashauri, na sisi tuambia tangazo letu lisema uanze biashara lini, mbona umechelewa? Kwa hiyo nitoe wito, unataka kufanya biashara, anza, lakini msimamo ni ule ule mmoja, kisimba kimoja, mfanya biashara mmoja, ndio tunachohitaji hapa.